Ninaitwa Berita John Marongo. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu jioni muda wa saa 2 za usiku. Nilikuwa jikoni ninapika, akaja jirani yangu mama wa pale karibu tu na mimi. Akaja akaniambiaje, Mama Ibra, una habari gani? Akasema mimi sina habari yoyote. Akaniambia ila nimemwona mwanao Enosi, nimemwona kituoni, nimemwona wakimuweka ndani, wamemkamata rukusi, wanamsukumia ndani. Alifika pale mlangoni akakamata mlangoni, kwa baadaye wakamsukuma wakampeleka humo. Nikaona aliyekuwa anamsukuma akarudi, naona wamemweka ndani. Muda kidogo nikaona vijana watatu wana mifuko za samaki, sijui. Nikamuuliza tatizo ni nini? Akaitwa sasa, unamletea nani chakula? Nikasema Enosi. Akamuita Enosi, Enosi. Wale wafungwa walioko kule wakasemaje? Enosi hayupo, walimpeleka usiku hospitalini. Roho ikashituka. Baadaye nikamuuliza hospitali ya wapi? Mama huyo akakaa kimya. Nikarudia tena, mama, hospitali ya wapi? Akakaa kimya mpaka mara tatu. Ikabidi nitokemo tu. Kaenda kumwambia mwenzangu, sasa umesema eti wamempeleka hospitali. Walimpiga mno, aliumia mno. Hospitali ya wapi sasa? Mwenga akasemaje, mama, tuanzie kule kwa Domisiani. Nikamwambia hapana, hata zamani pale hospitali hiyo ilikuwa haijajengwa, walikuwa na mpeleka wapi? Nyabugera. Twende kule kwenye hospitali ya rufaa kule. Tukawa tumeteremka tukaenda mpaka huko. Baada hatujafika pale hospitalini, nikasikia nyuma yangu pikipiki inakuja. Walipotufikia wale watu wakasimama. Sasa mimi nikaanza kuwaza, hawa mapolisi tena wametufuata. Kumbe alikuwa ni yule baba aliyeibiwa sijui ni beteri la gari aliyeibiwa hilo beteri alikuwa ni huyo baba. Walikuwa watatu wamebebana kwenye pikipiki. Huyo baba akashuka na mwingine akashuka, wote wakasimama. Wakamuuliza Mwenga, maana wanamjua yeye. Wakamuuliza, na huyu ni nani? Akasema huyu ndiye mama yake na nani na Eno. Sasa yule baba akasemaje? Mama, Enosi alipigwa sana jana, ila alipigwa na polisi kule kituoni. Mimi sijampiga, alipigwa kwa ajili ya ubishi wake. Kitu alikichukua, halafu anakuja kukubali kule mbele ameshaumia. Si angelikubali tu, yani mimi sina shida na kufunga mtoto wa mtu. Angelikubali tu hapo hapo yangeliisha. Sasa yeye akawa mbishi. Sijui mama wewe unasemaje? Mimi nikamjibu, sasa nisemeje? Ungeliniuliza jana, unaniuliza leo, yameshanifika shingoni. Mtu ameshafika na kulazwa, nitakujibuje? Akanijibu ndiyo hivyo.
Jina Matias. Mimi niliolewa na mume wangu. Akasema haya, twendeni sasa tukamtafute wapi huko alikolazwa. Tukafika kweli, yule baba mwenye betri akaenda pale kwa wale manesi akawaulizia yule mgonjwa aliyoletwa jana na maaskari yuko wapi, amelazwa wapi? Wakasema hivi yule mwizi. Naye akasema yule mwizi sawa. Akasema yuko huko, na hao ni nani zake? Akasema huyu ni mama yake na huyo mwizi, na huyu ni mke wake na mwizi. Akasema haina, yuko huko, tembeni huko mwende mtamkuta huko amelazwa. Tukafika kweli huko alikolazwa, tukaulizia, tukamtafuta, tukamkoswa. Baadaye wakatuambia hivi, angalieni huko, zungukeni huko nyuma ndo mtamkuta. Tukamkuta kweli amelazwa. Mume wangu nikamkuta kweli amelazwa, amepigwa, miguu imevimba. Nikafika nikasema, mume wangu kweli ndo hivi wamekupiga hivi? Nilivyomgusa tu mume wangu akaanza kukoroma, mamangu akaanza kulia. Alivyolia, alivyokoroma, yule dokta akaja akafika akaanza kumpiga kifuani. Alivyokuwa anampiga kifuani, anamwambia tulia, tulia. Yaani alivyotulia Akatulia kweli. Baadaye yule dokta akatoka nje akasema hivi, mmoja anifate. Yule mwenye betri akasema hivi, wewe mama mfate huyo. Ndo akamfuata kweli dokta. Wameenda wamekaa huko wamechelewa. Mimi nikasema hivi, nikamwangalia mume wangu, mbona kimya? Nikaenda nikamshika kifuani, mapigo ya moyo hayapigi, nikimshika hapumui. Nikasema hivi, si mume wangu amekufa huyu.
Unaweza kaanza.
Mimi naweza nikaanza.
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Samuel Misalaba Ndutu, nina umri wa miaka 27. Ndiyo, kwa sasa hivi, kwa sababu ndo muda ninaofika mimi, sijakaa na wenzangu kwa undani kuwauliza kwamba kuna shida gani hapa. Umeona, labda yeye anaweza akatupa ufafanuzi zaidi, kwa sababu anaweza akawepo mazingira haya
Huyo ambaye ndo mwenyekiti ni mjomba.
ambaye niliyemwaga.
Kwa taarifa zilizokuwepo kuhusu huyo mdogo wangu kushambuliwa na maaskari, taarifa nilizopata awali ni kupigwa na maaskari baada ya kukamatwa kuwa alisusiwa ameuziwa betri la wizi, na baadaye nilipata taarifa nikiwa nje kidogo ya mazingira haya. Baada ya kufika nilikuta mama wameshatoka kule hospitalini, lakini taarifa nilizozipata juu yake ni kwamba alipigwa. Na
Sasa wewe mjomba na si tofauti.
mimi nafikiri sijaamini na hilo, kwa sababu nilifika nikaangalia ule mwili mimi mwenyewe niliona kutoka saa 3 asubuhi kufikia muda wa jioni walioenda kuangalia ule, tulipoenda kuangalia ule mwili nilikuta mimi tayari ameshaanza kutaiti, suruali ile imeshakamata pamoja na ile nguo ambayo kwa amevaa imeshakamata. Sasa nilishindwa kuelewa ni tatizo gani hilo lililompata. Nao mimi kama mdogo wa familia, walikuwepo wakubwa zangu ambao ni mjomba pamoja na baba wadogo. Tulizungumza asubuhi tukiwa tunabishana kwamba huu mwili hatutakiwi tuuzike, lakini baadhi yao walazimisha huu mwili unatakiwa uzikwe. Market yao walikuwa wameshamaliza kukubaliana kule kwamba inatakiwa tuuzike huu mwili, lakini sisi hatujaridhika na hilo.
Okay, kuna kijana mmoja alikamatwa kwa wizi wa betri ya gari,
Eh, ndio,
akawa amepelekwa kituo cha polisi Mganza.
ndio. Mm.
Akiwa kituoni pale, kama baada ya masaa 3 akaanza kujisikia vibaya,
Mm.
hapo akapelekwa hospitali.
Mhm.
Kupelekwa hospitali ilikuwa ni usiku wa saa 3. Kesho yake asubuhi kwenye saa 3 akawa amepoteza maisha.
Mm.
Kwa hiyo ile jamii nzima wakaamini kwamba polisi wamehusika kwenye kifo cha kijana wao.
Mm.
Kwa hiyo sasa juzi siku ya kuzika, jana hiyo walikuwa wanazika,
Mm. Mm.
wale hawakuridhia, wakasema sababu iliyotolewa kwamba ni ugonjwa sio sababu sahihi, ni kwamba ni polisi walimpiga wakachangia kifo chake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wakachukua huo mwili sasa wakapeleka kituo cha polisi, na kuzingatia kwamba mwili ule ulikuwa ndani ya gereza, hatuwezi kupeleka kituo cha polisi, na sisi tukauchukua tukarudisha mochwari ili tuweze kukaa na kusettle hiyo dispute ili tujue ni namna gani ya kushughulikia hilo swala. Kwa hiyo wao kwa zile hasira wakaamua kwenda kubomoa kituo na kuchoma moto. Hatuwezi kusema kwamba polisi wameshiriki, na ni ngumu sana kumtuhumu kwamba huyu mtu ndiye aliyeshiriki kufanya kitu fulani kama hujafanya uchunguzi ukajiridhisha. Kwa hiyo kama ni polisi ameshiriki na yeyote yule ambaye ameshiriki, sisi tumeanza kuchukua hatua za uchunguzi na tunafuatilia kwa kina. Yeyote ambaye amehusika, sheria itachukua mkondo wake, lakini hatuwezi kusema kwamba polisi ndio wamefanya au mtu fulani ndio amefanya kabla hatujachunguza tukajiridhisha. Bado hatujakamata, ila wapo wale ambao walikuwa wamehusika kwenye wizi wa betri ambao wako wawili waliokamatwa pamoja na marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi.